Lakini kwaya zetu zote Bwana awabariki sana. Mmeifanya sherehe ya Bwana kuwa njema yenye baraka nyingi na utulivu wa kutosha. Ni kweli muda wetu sio rafiki, lakini bado Mungu ni mwema, tuna neno lake lazima lisikizwe pia. Kama tulivyovumilia kusikia nyimbo na masomo ya kaya na familia, wengine mlikuwa mnakenua kana kwamba yote ni mema nyumbani kwenu, lakini nimewapenda maana kauli yetu inafanya kazi. Fadhili za Bwana ni za namna. Nimeona hapa ndoa changa wanakenua, ni kweli nyumbani kuna shida, lakini moyoni mwao Mungu amesema, kwa maana fadhili za Bwana ni za namna gani wapendwa? Za milele. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Tuna safari ndefu kidogo ya kwenda, lakini nitaifupisha. Tuna somo ambalo limejengwa katika msingi wa kumjua Mungu. Ni somo ambalo linashughulika na the nature of God himself, asili ya Mungu mwenyewe. Ni somo ambalo linashughulika na the transcendence of God, namna Mungu anavyojifunua katika namna ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kuelewa hata kidogo. Wakati wanatambulisha, Pastor Magendo aliangaza kuwa ameona, lakini pia mke wangu amehudhuria katika makambi haya. Hiyo amina yote ni ya nini sasa? Hata mimi na mke wangu pia fadhili za Bwana ni za namna gani? Mama mchungaji, basi simama pale ulipo, punge yuko pale, amevaa gauni jeusi na madoa meupe, anasimama kuwapungia hapo. Atembee mumuone. Mlilipa mahali hata senti. Mnikome, mnikome. Mnikome kabisa. Fadhili za Bwana ni za milele. Basi tusonge hapo hapo kwenye fadhili za Bwana ni za nini? Si mnaona hata mimi Mungu amenikumbuka kambi hili kukaa peke yangu, basi Mungu akasema hata wewe Tungaraza fadhili za Bwana ni za nini? Kaniletea mama. Si umeshajua hata usiku wa leo utakuwa tofauti. Basi jina la Bwana litukuzwe sana. Kamanda, tusomee Kutoka sura ya 3. Fika kwanza tu hapo alafu ushikilie. Watu wa mitambo huu mkolomo sijajua, lakini najua mnajitahidi. I know you're trying your best. Na mimi sikati tamaa, hata nifie hapa poa tu. Cha msingi mezani ninakula, basi haina shida. Tumekubali, lakini kuna maendeleo, alafu mjitahidi huu mkoromo upungue. Sasa wapendwa, nitafanya tu simple na kwa ufupi. Cha kwanza kabisa, majina ya vitabu vya Biblia. Mungu alipokuwa anawavuvia waandishi wa Biblia, hakuwavuvia majina ya vitabu, wala hata waandishi walipoandika, Musa alipoandika kitabu chake hajakiita Mwanzo wala kingine hajakiita Kutoka. Majina ya vitabu yalikuja kuwekwa na wale walioikusanya Biblia, Bible compilers, katika mitaguso mbalimbali. Ndipo katika kila kitabu wakawa wanatoa jina. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hiki kitaitwa Maombolezo, hiki kiende kwa Yeremia. Wao ndio walioweka, lakini Musa wala waandishi wa Biblia wale 40 kama anavyofundisha Pastor Mbaga, hamna hata mmoja aliyevuviwa kuandika jina la kitabu. Lakini sasa majina ya vitabu hivi vya Agano la Kale, ukirudi katika Biblia ya Kiebrania, majina yake ni matamu, maana yako tofauti na majina yetu katika Biblia ya Kiswahili. Kwa nini nimeanzia huko? Maana somo ninaloliendea na fungu tutakalolisoma wote mtashuhudia kile ninachokisema. Kwa mfano, kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo na wote mnakiita Mwanzo kwa maana ya kwamba ndipo Mungu, yani kwa lugha nyingine hapa ndipo vinapoanzia. Lakini ukienda kwa Waebrania, wao hawakiiti Mwanzo, wao wanakiita Bereshit. Bereshit maana yake sio mwanzo, maana yake hapa ndipo Bwana alipoanza kunifunulia. Hiki kitabu Waebrania wanakiandika hivyo kwa sababu kubwa moja, kwamba haya yaliyofunuliwa kuna mengine yalianza ambayo Mungu hajaniambia, ila mimi kufunuliwa, hapa ndipo Mungu alipoanzia kunifunulia. Ndio uzito wa jina Bereshit. Kitabu cha pili nakiruka, nitakirudia baadaye. Kitabu cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi, kwa sababu inaonekana Mungu anawafundisha Walawi nini cha kufanya kwenye huduma za hekaluni. Lakini Waebrania hawakiiti hivyo, wao wanakiita Vayikra. Vayikra maana yake ametuita, au walioitwa, the called. Na ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi fungu lake la kwanza kabisa anasema ndipo Mungu akamwambia Musa, waite Walawi au watenge Walawi. Kwa hiyo hiki kitabu nyie mnakiita Mambo ya Walawi, wao wanakiita Vayikra, walioitwa, the called. Kitabu cha nne Nyie mnakiita Hesabu kwa sababu ndani yake sensa ilifanyika, lakini wao wenyewe hawakiiti Hesabu, wao wanakiita Bamidbar. Bamidbar maana yake ni uzoefu wa maisha ya jangwani. Kitabu cha tano sisi tunakiita Kumbukumbu la Torati kwa maana Mungu alilirudia tena agano lake, lakini wao hawakiiti hivyo. Wao hiki kitabu wanakiita Debarim. Debarim maana yake ni kitabu cha maneno, ni mahali ambapo Mungu anazungumza na wao wanasikia. Rudi kwenye kitabu chetu cha pili, kitabu cha Kutoka. Sisi tunakiita Kutoka kwa sababu ndani yake wana wa Israeli walianza safari ya kuondoka Misri kwenda Kanani. Wao hawakiiti Kutoka, wao wanakiita Shemot. Shemot maana yake ni kitabu cha majina. Yaani wao wanakiita ni kitabu cha Kutoka, lakini wao wanasema kwa theolojia hiki kitabu hiki ni kitabu cha majina. Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Basi majina ya wana wa Israeli,
Ngoja wafike, ngoja wafike, ngoja wafike. Ngoja wafungue Biblia zao. Tunaanza safari, tuna mafungu kama matatu tu ya kupitia, kwa hiyo usikate tamaa. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako ili usome hiki nilichokieleza kwa haraka. Narudia tena, kitabu cha pili sisi tunakiita Kutoka kwa sababu wana wa Israeli walianza safari kwenda nchi ya ahadi au Kenani, lakini wao wanakiita Shemot. Shemot maana yake ni the names or the book of the names, kitabu cha majina. Sasa haya mafungu yatakudhihirishia hiki ni kitabu cha majina. Kutoka 1 fungu la kwanza, soma kamanda.
basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamaa zake.
Majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Tosha. Tosha kamanda, tosha, tosha. Anakwambia basi majina ya wana wa Israeli walioingia katika nchi ya Misri ni hawa. Hiki kitabu ni cha majina. Hata tangu fungu la kwanza linakwambia hey, this book deals with the names. Sasa sikiliza, wewe unaweza ukaona majina ni kitu gani, lakini kwa wana wa Israeli jina ni zito. Ngoja niwapeleke vizuri muweze kunielewa. Yaani Mwisraeli anapokuuliza jina, anatafuta uzito wako uko wapi. Ndio maana ya jina. Nawarudisha nyuma kidogo. Yakobo alipovaa vazi lile la kondoo sijui manyoya, akaingia kwa baba yake. Baba yake akamuuliza, wewe ni nani? Yakobo akasema mimi ni Esau. Baba akamshika akala, akasema sauti ya Yakobo, mwili wa Esau. Mara ya pili akamuuliza, jina lako ni nani? Yakobo akasema mimi ni Esau. Baba yake akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Hakumuuliza kwa mara ya tatu, kwa sababu angemuuliza kwa mara ya tatu na Yakobo akadanganya, baba yake alikuwa anajua huyu atalaaniwa na jina lake litaharibika maisha yake yote, wasifu wa maisha yake utaharibika. Hakumuuliza tena kwa mara ya tatu. Sio kwamba Isaka alikuwa mjinga. Huwezi ukawa baba umemlea, umewalea watoto wako wawili mapacha miaka karibia 60 70, alafu from nowhere tu eti mtoto wako aje akudanganye kwa sauti na kwa kuvaa manyoya. Ya Isaka alijua huyu ni Yakobo, lakini akasema pote pote sitamuuliza hili swali kwa mara ya tatu. Yakobo akaondoka akaenda kwa mjomba wake Laban. Alipokuwa njiani anarudi, ndipo akakutana na malaika wa Bwana. Wakapambana usiku huo kwa mieleka. Kulipokaribia kupambazuka, malaika wa Bwana akamwambia, niachie niondoke, maana kuna pambazuka. Ndipo Yakobo akamwambia, sikuachii mpaka utakaponibariki. Nini maana ya jina Yakobo? Yakobo maana yake ni mwizi. Yakobo maana yake ni kibaka, ni mtu anayeweka mkono kwenye vitu visivyomuhusu. Ndio maana ya hilo jina. Sasa malaika akamwambia, unataka nikubariki? Ndio. Akamuuliza swali, baraka yako ni hapa, jina lako ni nani? Kama mnanifuatilia, hili swali alikuwa anaulizwa kwa mara ya ngapi? Mbona mmeniacha peke yangu? Alikuwa anaulizwa kwa mara ya ngapi? Mara mbili aliulizwa na nani? Sasa alikuwa anaulizwa mara ya ngapi? Yakobo anajua kabisa mara ya tatu ndiyo mwisho. Kumbuka ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, wale malaika wanasema mtakatifu ya kwanza, mtakatifu ya pili, mtakatifu ya tatu. Elewa umuhimu wa namba tatu, sio somo letu, lakini Yakobo anajua nikidanganya mara ya tatu, it is sealed, imegongwa muhuri ya kwamba mimi ni muongo siku zote za maisha yangu. Ndipo unamsikia mwamba saizi asemi mimi ni Esau tena, anasema jina langu ni Yakobo. Na malaika akamwambia, mbaraka unaohitaji sio ng'ombe wala sio kondoo, ni kubadilishwa status ya jina lako, na kuanzia sasa hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Aliyenielewa na aseme amina.
Na unaona uzito wa jina Israeli mpaka tutakapoingia mbinguni. Majina ya wana wa Israeli ndiyo yatakayokuwa katika malango ya kuingilia mbinguni. Majina ya mitume ndiyo yatakayokuwa katika malango ya kuingilia mbinguni. Narudia tena, jina kwetu ni kitu cha kawaida. Ndio maana hatujali hata tunapowapa watoto wetu majina. Tunawapa watoto majina hata hatuwaelewi maana yake. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Caitlin. Kumbe Caitlin ni paka wa Scotland. Maana hatuelewi uzito wa jina. Mtoto mnazaa mnampampa tu jina hata alieleweki. Kumbe majina yanabeba maana, majina yanabeba uzito, majina wakati mwingine yana transform even the mind. Mkitaka mjue jina ni muhimu, ndio maana hata serikalini wana kitengo cha kubadili jina. Unaenda unaandika jina lako, lakini unaapa, unapewa affidavit, unajaza mihuri na gongwa ya mawakili ili uweze kubadili jina. Sio jambo la mchezo mchezo tu kujiita jina lolote. No, serikali inataka ikutambue for your official name. Ukitaka ujue, ngoja aje kiongozi mkubwa wa serikali umkosee jina, uje uone kitakachokukuta. Mtu mmoja alikuwa kwenye mazishi ya mwanajeshi, akaambiwa, sasa mchungaji, unapoenda pale wakati wa kuhubiri kwako, huyu marehemu usimtaje luteni, sema ni luteni jenerali. Ah, yuko busy na kompyuta, niacheni mimi nayajua haya yote. Ah, sawa. Kamwangalia alipokuwa anahubiri, sasa wapendwa, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumuzika ndugu yetu luteni. Wanajeshi wakamsimamia mbele, akaanza kutetemeka. Mchungaji, sema luteni jenerali. Akaanza kutetemeka, ndugu yetu luteni jenerali. Jina, the name carries weight, the name carries meaning, the name carries personality. Jina linabeba utu wa mtu, jina linabeba asili ya mtu. Siku moja nilikuwa na wahubiri watu, somo linasema it is more than a name, ni zaidi ya jina. Ndio maana utaona Mungu kila wakati anasema nami nitalikuza jina lako huko, hata katika hili kambi, hata kama umesambazwa kwa sifa mbaya, hata kama watu walikuelewa vibaya, kwa kuwa huko mbele za Bwana, Bwana na akupe jina jipya kwa utukufu wa jina la Yesu. Ndio maana Mungu anasema hiki ni kitabu cha majina, Kutoka sura ya 6. Kamanda, kanyaga pale haraka sana.
Sita ngapi?
Anzia hata mstari wa kwanza, wewe jimwage.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa mtoke, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Twende kamanda.
Mbili. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi Yehova
Mungu akamwambia Musa akasema, mimi Yehova, naam,
naam nilimtokea Ibrahimu
kwa Ibrahimu nilikuja na kwa Isaka na Yakobo kama Elishadai, lakini jina langu la Yehova sikuwatokea.
na Isaka na Yakobo kama Mungu mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana. Tena nimelithibitisha agano langu nao.
Tena kwako Musa kwa jina la Yehova nalithibitisha nini wapendwa? Agano langu. Sikilizeni, Mungu anamwambia Musa, sikiliza, vita vilivyoko mbele yako vya Farao, nikija kwa jina la Elishadai hatutashinda. Ndio maana mambo ya Isaka na Ibrahimu na Yakobo, mambo yao wale yalikuwa ni madogo madogo, nikawatokea kwa jina la Elishadai. Lakini kwa kesi iliyoko mbele yako ninakuja kwa jina la Yehova. Ningekuwa kwa walokole hata ningesikia raha. Unajua kwa walokole ndio maana wachungaji wa kirokole wamenenepa, wanene. Wana raha. Maneno kama haya mtu akinanda tu luli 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 luli. Mwimbishaji pale angekuwa ameshaimbisha nalifurahi waliponambia twe. Hey! Ukumbi unalukaluka wa Sabato sasa wanakucheki kwa huku. Wengine hata wako bize, yule ndio mke wake kweli. Lakini wewe uko hapa bize. Ngoja nirudie hii kauli, nasema hivi, kesi ya Isaka, Yakobo na Ibrahimu haikuhitaji Mungu ashuke kwa uwezo wote, ilimhitaji aje kama Elishadai. Lakini kwa kesi ya Farao Mungu alishuka kama Yehova. Alishuka kwa jina zito, jina ambalo hata likitajwa mbingu zinatetemeka. Anasema Musa, sikiliza, Farao ana kiburi, Farao ana waganga, Farao ana wachawi, Farao ana wasomi, huyo hawezi.
Kupigwa kidogo kidogo. Huyo ninashuka kwa jina la Yehova. Ngoja nikutamkie hapa, unagonjwa katika maisha yako, halitaogopa jina la kawaida. Mungu leo atakushukia kwa jina la Yehova. Comes with the full weight.
Amen.
Rudi sasa fungu letu kuu tukamalize somo kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 twende paka tumalize somo letu.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani Sasa hilo neno mimi ni nani, kwa lugha nyingine Musa anamwambia Mungu, kwa hili jina langu la Musa kweli niende kwa Farao? Musa, yani niende kwa Farao, Musa niende kwa Farao. Sasa unisikilize tu kidogo. Wa Misri walikuwa na miungu ya kitaifa 10. Mingapi nimesema wapendwa? 10. 10 national gods. Moja huyo Mungu alikuwa anaitwa Mo. Mo alikuwa ni mungu wa ndani ya maji, aliyeshughulika na maji. Ndio maana pigo la kwanza alipigwa mungu anaitwa Mo, yani maji yakageuka kuwa damu. Pigo la kwanza hilo la kuwadeshi Mungu Mo kwanza akatandikwa. Wale mnaosoma lesoni hii, somo hili ya wiki tunashughulika na mapigo mangapi sasa? 10. Utagundua kila pigo lilikuwa linashughulika na Mungu mmoja mmoja, mpaka lile pigo la 10 anapigwa Mungu anaitwa Ptah. Kila mungu alikuwa anapigwa kwa wakati wake. Mungu wa vyura alikuwa anaitwa Ra, naye akapigwa. Mungu wa jua alikuwa anaitwa Osiris, naye akapigwa. Mungu wa nyota alikuwa anaitwa Isis, naye akapigwa. Mungu wa mwezi alikuwa naye anaitwa, akapigwa. Wote walipigwa mpaka wa mwisho anaitwa Ptah. Na yule Ptah alikuwa ni mungu kiburi, mungu aliyekunywa damu za wazaliwa wa kwanza, mungu aliyetolewa kafara. Mungu akasema huyo nitampiga pigo moja tu la mwisho mpaka Farao mwenyewe atalia na hakuna wa kumnyamazisha. Huyu Mo ndio alikuwa mungu wa ndani ya maji. Musa alipotolewa kwenye maji, jina lake sio la Kiebrania, jina lake ni la Kimisri, aliitwa Moshe. Moshe, Kiingereza Moses, Moshe. Sasa kafuatilia Biblia yako vizuri, utagundua baada ya Musa huyu mnayemsoma Biblia yote mpaka Ufunuo, hamna mtu mwingine aliitwa Musa. Kasome vizuri. Kwa nini? Wayahudi wana ufahari na majina. Hatuwezi kumpa mtoto wetu jina la miungu ya Misri. Huyu Musa, nenda hata ukasome manunguniko yao vizuri. Kuna wakati hata hawakumwamini amini, maana walisema alitoka huko kwa miungu ya, ni mtoto wa miungu ya Wamisri. Hawakumwamini amini. Hata baadaye Miriam na Haruni wasema, huyu mwenzetu chembe chembe zake, kwa nini akaoe mwanamke mweusi Mwethiopia? Huyu chembe chembe zake sio za kwetu. Musa anaambia Mungu, ili jina langu la Moshe, Mungu wa ndani ya maji, nikafanye nini kwa Farao mwenye miungu 10 inayomzunguka? Songa mbele kamanda.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Musa akasema kwa Bwana, mimi ni nani hata niende kwa Farao ili niwatoe Waisraeli watoke Misri?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kwamba nimekutuma mtamwabudu Mungu.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Twende kazi. Aha. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Songa mbele.
13.
Musa akasemaje?
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa Israeli
Musa akamwambia Mungu, ninawajua wale watu, Waebrania ninawajua, nikienda kwao ninawajua, nikiwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wao swali lao litasema, je, huyu Mungu ni nani?
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake ni nani? Niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Fungu la 14.
14.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia
Akasema, utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Waisraeli walikuwa na ajenda moja. Ukiwaambia Mungu wa baba zenu amenituma, hawana shida. Swali, anaitwa nani? Ana uzito gani? Ni mtaalamu wa kitu gani? Maana miungu ya Misri tunaijua. Kuna miungu ke na miungu me. Miungu ya Misri tunaijua. Kuna mungu wa Bariadi hana uwezo wa kusogea Maswa. Kuna mungu wa Maswa hawezi kwenda Itilima. Mungu wa Itilima hawezi akafika Meatu. Mungu wa Meatu hawezi kuvuka mpaka akaenda Busega. Huyu mungu yuko kwenye eneo gani? Tatu, amespecialize kwenye nini? Je, ni mungu wa ardhi? Je, ni mungu wa maji? Je, ni mungu wa wadudu wanaoruka? Je, ni Beelzebubu? Je, ni mungu wa anga? Yeye ni mungu wa upande gani? Lakini mwisho kabisa, uzito wa jina lake ni kiasi gani? Unajua, ukitaka uelewe uzito wa jina, Ngoja nikupe kwa mfano simple tu. Umebeba gari yako unaendesha. Sehemu ya kibao cha 50 wewe ukapita na 160. Trafiki huyu hapa. Ukashusha kioo. Ndio mkuu salama. Leseni. Kabia mkuu tuongee tu yaishe. Nipe leseni. Mkuu baba, kwani kuna ugomvi? Leta leseni bana. Kwanza shuka hapo. Basi bana mkuu, nilikuwa nataka tu nikwambie nisemepo. Useme nini? Paki gari kwanza weka pembeni. Ukaweka pembeni. Leta leseni. Mkuu si unisikilize. Weka leseni. Alafu ukatoa leseni yako. Imeandikwa Bosco John Magufuli. Mnaiona sura ya trafiki? Simjibu swali. Mnaiona sura ya trafiki? Cha kwanza atakachoanza kuangalia sura ya kwangu na ya mwamba zinaendana. Utasema ndio mkuu tusalimiane. Habari ya kazi? Ya bana, si nilikwambia tangu mwanzoni tuongee ukanikatalia. Haya, kagua leseni. Basi mkuu, kwani ulikuwa unaelekea wapi? Hebu nipe leseni yangu. Ase Mungu akutangulie, unasonga wapi sasa? Nini kimekupa ushindi? Nisipendagi watu waliozuba. Nini kimekupa ushindi? Na sio tu jina, uzito wa nini sasa? Mshike jirani yako mwambie wewe ni mzito. Hivi hilo jina lako hata likitajwa kuna anayeogopa kweli? Majina ni mazito. Hata akina Mzee Baini na akina Magendo walipokaa na kamati zao kutafuta, jamani mwaka kesho sasa, mwaka kesho yani tumlete nani kwenye makambi, utaona majina yanawekwa. Yakishawekwa hata majina saba wanaanza kupima nini sasa? Hata wachungaji tunapimwa uzito wa majina. Jina la kwanza Bosco Tungaraza, wa wapi? Anachunga ngudu. Tupa kwenye dasbini pale. Nani mwingine? Nani taja hapo? Pastor nani? Nani huyo pastor nani? Pastor Ngwanshonga. Hivi kweli huyo pastor nani huyo? Pastor Mlokozi. Hivi kweli wahaya wana wachungaji? Uzito. Msifikirie ni sisi tu tunaopimwa, hata nyie mnapimwa. Hata tukikaa kwenye kibaraza cha uchaguzi tunawapimaga kwa uzito wa majina. Tuwaeleze leo ukweli sasa. Hata tukiwa tunatafuta michango tunapima uzito wa jina. Nani huyu? Tuletee Gamaya. Yule mgomvi mgomvi yule ndio uzito wako. Ni mgomvi mgomvi, toa huyo. Nani mwingine huyo? Rashidi. Huyo sawa, mweke hapo. Ni uzito tu, kila mahali unapimwa kwa uzito. Hata kwenye kadi za harusi uzito. Hata kukaa kanisani uzito, una uzito gani? Kuna mtu akija kanisani utainuliwa tu, utake usifanye namna gani? Ndio maana wengine wanajiongezaga, hawakaigi viti vya VIP. Kaa VIP kama una uzito wa kukaa VIP. Imagine VIP pamejaa na amekuja mzito, lazima atafutwe mmoja mjinga mjinga. Hawaangalii hata suti uliyovaa, jina ni zito. Utakuja, samani mkuu, wewe umekaa hapa kama nani? Nilielekezwa kuja hapa. Wewe sasa njoo huko. Kumbe wewe ulielekezwa hapa, tunakaa kwa majina, uzito, cheo. Punga mkono kama tunaelewana vizuri sasa. Hapa kuna uzito wa jina. Wana wa Israeli wanataka kujua what is the weight of the name. Sasa hili fungu tutamalizana nalo. Nataka nikuonyeshe ili jina la Mungu, maana Mungu anatoa jina kielelezo. Hakusema naitwa Elishadai, hakusema naitwa Rafael, hakusema ninaitwa Yehova Nisi, hakusema ninaitwa Yehova Sadukinu, hakusema jina jingine. Anatoa jina sentence, jina kielelezo, the name in an expression way. Anasema nenda kawaambie mimi niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia mimi niko amenituma kwenu. Waandishi wa Biblia walishindwa kulipatia tafsiri hili jina, ikabidi waliwekee nyota, waliweke kwa herufi kubwa kukutisha kwamba hili jina ni zito. Sasa mimi nataka leo nikutafsiria, lakini nataka nikupeleke version ya hili jina kwenye Agano Jipya. Agano Jipya hili jina lilikuwa lina uzito gani? Yohana 18. Haraka haraka fungu la kwanza twende, niko mwisho wa somo.
Yohana 18 Fungu la ngapi?
Anasemaje? Anza baba pale alipoanzia mwandishi.
Anasema Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake
ndio. Alipokwisha kusema hayo, Yesu na wanafunzi wake walitoka pamoja kwenda ng'ambo ya kijito cha Kedroni, palipokuwa na bustani.
kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake.
Akaingia yeye na wanafunzi wake.
Naye Yuda, yule aliyetaka kumsaliti, alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Naye Yuda, yeye mwenye kumsaliti, alipajua pale kwenye kijito, maana kila mara alikuwa akienda na wanafunzi wake. Twende kazi kama Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu na makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na wakiwa wamebeba taa, mienge na silaha mbalimbali.
Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote
Basi Yesu hali akiyajua yote yatakayompata.
yatakayompata, akatokea akawaambia.
Shika hapo sasa. Neno akatokea. Nisikilize kwa makini sana. Neno akatokea. Wametumia neno la Kiyunani fonero. Fonero ni kutoka kibabe. Yaani alijua yote yanayoendelea. Wanafunzi wote wameogopa, maana hawa njembe wamekuja na mienge, silaha, tochi, nundu, panga, mijeredi na kila kitu. Akina Petro wote unawaona wamenywea. Alafu mwamba akaja. Up. Ni nani mnayemtafuta? Sikiliza vizuri. Neno ni nani mnayenitafuta? Yesu anawauliza, mnaujua uzito wa yeye mnayemtafuta? Do you know the weight? Unajua ni sawa sawa na umepelekwa kwenda kupigana bondia pambano, alafu mmeenda kujiandaa miezi 7 hujamuona mpinzani wako, alafu siku ya kwenda kupigana umejipima pima na kakifua kako kamejaa, alafu anatokea mwamba kama Undertaker. Unaweza ukamwambia refa airisha pambano paka mwaka ke. Yaani swali unauliza, je, unamjua uzito wa yeye unayekuja kupigana? Ndio Yesu anawauliza, hey guys, do you know the weight of the person you're looking for? Yaani mmekuja na silaha, mmekuja na mienge, mmekuja na mijeledi, mmekuja na mundu, mmekuja na panga. Swali Yesu anawauliza, mnafikiri hivyo vinatosha kwa uzito wa yeye mnayemtaka? Soma kamanda.
Fungu la 5. Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wakamjibu. Shika hapo sasa. Siku zote nimewaambia, hata jana nimewaambia, mtu akikusevu kwenye simu Susan wa Bariadi Central amekudharau. Hata kwenye Biblia ukisikia Mary wa Magdala wameshamdharau. Ukisikia Lazaro wa Besaida ameshadharauliwa. Yaani wakikutaja kwa mahali unakotoka ni dharau, even biblically. Ni hivyo. Sasa unasikia hapa wakaambia, kwani tunayemtafuta ana nini? Si ni Yesu wa Nazareti. Unajua ukienda hata mfano Dar es Salaam kanisa Magomeni au pale Mwenge, unajitambulisha, jamani mimi naitwa Bosco Tungaraza, natokea kanisa la Bukingwa Minzi. Washiriki kama wanaulizana, hiyo nayo ipo Tanzania. So inatosha tu kusema mimi ni Bosco Tungaraza, ni mshiriki kutoka Simiyu Riverfield. Songa wapi? Utawapa tabu watu na majina hata alijulikani. Yaani Bukingwa Minzi tunaijua sisi tu huku Simiyu. Huko Dar es Salaam utawapa watu shida, wenzako wanajua tu Kirumba Mwanza, Nyegezi Mwanza. Yaani nachotaka kusema ni nini? Jina lina uzito. Full stop. Ni hivyo tu. Yaani jina lako halina uzito. Wakikuita, yani nimekwambia hivi, mtu akikusevu Tungaraza wa Babati ni dharau. Hauna umuhimu kwenye maisha yake. Kwa lugha nyingine, ukipiga simu anaweza akakusahau Tungaraza yupi, inabidi tu akusevu. Lakini kama mtu huwa wewe ni wa muhimu kwenye maisha yake, huna haja ya kumsevu Tungaraza wa Babati, maana ni wa muhimu, anatokea kila wakati. Punga mkono kama umenielewa vizuri. Lakini ukiona amekusevu Susan wa Arusha, umedharaulika. Ana akina Susan wengi, afu akina Susan wote kwenye simu yake ni wajinga wajinga tu. Maana anawaatachia kule Susan wa Arusha, Susan wa Bariadi, Susan wa Lamadi, Susan wa soko la samaki, Susan wa kushona nguo, Susan wa kudalizi. Hao wakamwambia, sikiliza Yesu, acha kujitapa. Hatumtafuti tu Yesu, tunamtafuta Yesu wa wapi kanisa? Jamani, tunamtafuta Yesu wa wapi? Shida yenu mmesahau kwenye Yohana sura ya 7 waliuliza, je, jambo jema laweza kutoka wapi? Yaani kwa lugha nyingine tunamtafuta anayetoka kwenye eneo linalodharauliwa, acha kujitapa.
Sasa sikiliza Yesu alichowajibu, uzito wa jina na madhara waliyopata. Soma kamanda.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia ni mimi. Na ukisoma Biblia neno ni mimi limeanza kwa herufi gani? Neno ni.
Herufi ndogo.
Hapana.
Ile nini kubwa.
Umeshawaangusha wasomaji, wamekupinga kwa nguvu hao wamama hapo. Wanafuatilia hao wamama hawa upande wa Gaza huu. Bwana awabariki sana wamama. Na ndio maana mmekaa mbele mbele hapa. Unajua vichwa vyenu viko vizuri. Ni herufi kubwa.
Yeah.
Yesu alikuwa analeta jina maalum, it is a special name. Akawaambia ni mimi, it is Joseph in nature. Ni mimi, akajitapa. Sikiliza kilichowakuta. Soma.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Yuda naye aha,
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma,
aliposema ni mimi, walirudi nyuma. Alafu wakafanya namna gani?
wakaanguka chini.
Sijajua mwandishi nini kilimsukuma kusema hivyo. Ni kana kwamba hawa watu walichagua wenyewe. Lakini Ellen White ameweka vizuri. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 421 kile cha Kiswahili, ukurasa wa 428 kile cha Kiingereza. Nisikilize vizuri Ellen White anavyoiweka. Anasema, when he said I am that I am, referring to Exodus 3 verse 14, he meant that his power is mighty. And when he said I am, the dazzling glory of the angels of heaven came and separated the two masses. Then he pushed them asunder. Nisikilize, aliposema ni mimi, akikumbukia Kutoka 3:14, ndipo alipomaanisha uweza wangu unapita uweza wote. Alafu alivyosema ni mimi, ndipo nuru ya kung'aa ya malaika ikaja ikasimama katikati, ikawatenga wawa pamoja na kundi la Yesu. Alafu ule mwangaza ukawasukuma wote wakaangukia mbali. Uzito wa nini jamani sasa? Wa jina. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. The power of the name. Sasa tuko mwisho. Nisikilize kwa makini sana. Niko Kutoka sura ya 3, hatusomi, naanza kueleza kuelekea mwisho. Neno mimi niko ambaye niko, Kiebrania ametumia neno heye asel heye. Kuna kitu kinajirudia hapo. Heye asel heye. Neno hili heye, neno lake maana yake ni mimi, linashughulika na nyakati. Kama ningelitafsiri kwa Kiswahili cha leo ningesema alimaanisha mimi niliyekuweko, mimi nimekuweko, mimi niko na mimi nitakuwepo. Ngoja niongee na hawa. Yesu aliposema heye, alimaanisha mimi nilikuweko, alimaanisha mimi nimekuweko, alimaanisha mimi hata sasa niko, alimaanisha hata kesho nitakuwepo tena. Neno heye, afadhali hata mbwa amekuja kunisaidia. Asaidie huu upande wa huku. Jamani, haleluya. Hilo ni neno la kwanza. Neno eshe au ashel Kiebrania maana yake ni nini? Nitafanyika vile ninavyotaka. Sikiliza, I will be what I want. Yaani kwa lugha nyingine, ikiwa miungu ya Misri yenyewe, huyu mungu wa mvua hawezi kushughulika na ardhi, huyu mungu wa anga hawezi kushughulika na bahari, mimi siko kama miungu ya Misri, msinifungie kwenye box. Mimi nitafanyika vile ninavyotaka wakati wowote ninaotaka. Hili fundisho ndio limewashinda Waislamu. Wanauliza swali, Mungu gani anazaliwa? Na mimi nataka niwaambie Mungu gani anazaliwa ni yeye niko ambaye niko. Haleluya. Kwa sababu yeye hafungwi na mipaka. Mama, ikitakiwa Mungu akuokoe ni lazima azaliwe, hivyo hawezi kufungwa, atazaliwa. Kama Mungu wako hawezi kuzaliwa, simtaki, maana hawezi kunifia msalabani. Nitakuwa vile ninavyotaka. I will become whatever I want. Sasa twende kwenye vielelezo. Kwanza kama umenielewa mpaka hapo nipungie mkono. Sasa twende kwenye vielelezo. Wana wa Israeli wanatoka Misri, hawa hapo. Bahari ya Shamu iko hapo mbele. Musa, hawa watu wanalia, wanalilia makaburi ya Misri. Mungu anamwambia Musa, waambie wasinililie, waambie wasonge wapi kanisa? Mbele. Anapoambiwa wasonge mbele, una nini? Na fimbo. Inua fimbo, akainua. Maji yaligawanyika, hayakugawanyika. Kamtihani kadogo sana. Achana na bahari ya Shamu. Nenda kwenye kamfereji kokote kanakotiririka, chukua fimbo yoyote unayoijua, kaiinue, maji yakigawanyika ijia hela. Kama fimbo haiwezi kugawanya maji, swali, Musa alimuinua nani?
Hamjanielewa bado. Musa alimuinua nani? Kwa hiyo Musa alikuwa hana fimbo, alikuwa amemshika nani wapendwa? Kwa hiyo Mungu alikuwa fimbo ili Waisraeli wapate kufanya namna gani sasa? Kuokolewa. Wakaenda wakakutana na Yeriko. Ukuta huu hapo. Wanajua kwamba hapa ili tushinde lazima tuje na nyundo tubomoe, lakini wanalia, Mungu tutaingiaje? Angalia ngome li ukuta lipana. Mungu akawaambia, sikiliza, mimi nitawaonyesha Yeriko inavyoanguka bila nyundo. Zungukeni mnaimba, zungukeni siku ya pili, ya tatu. Waisraeli kama wanasema huyu Mungu hana akili. Yaani kuimba tu twapanda mapema, inaangukaje Yeriko? Siku ya saba walipozunguka mara saba, ukuta ulianguka au kuanguka? Jamani, haleluya. Huwezi kumwekea Mungu cha kufanya, acha afanye vile anavyo taka. Ndio maana hili fungu, I will become whatever I want, nitakuwa vile ninavyotaka. Kwani wana wa Israeli walipoumwa nyoka, wapendwa, nini Mungu alichokifanya? Inua nyoka wa nini sasa? Wa shaba. Kila atakayemtazama atapona haya. Wewe nenda ukaumwe na swila pale, uinue nyoka wa shaba, unakufa ufi. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Twende mwisho sasa wa somo. Rudi sasa Yohana 18. Hapo hapo tulipopasoma, alafu muone raha ya fungu. Nenda fungu linalofuata.
Fungu la 7.
Aha.
Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani?
Akawauliza tena, mnamtafuta nani?
Wakasema, Yesu Mnazareti.
Wakasema Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambia ya kwamba ni mimi.
Yesu akajibu, nimewaambieni ni mimi, Sawa.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Acheni hawa waende zao. Shika hapo sasa. Kumbukeni nyuma kidogo, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mna mapanga? Wanafunzi wakasema hamna. Yesu akamwambia, yeye aliye na kanzu auze anunue nini? Panga. Petro ana akili, anajua mimi nataka nafasi ya juu, ni lazima nibebe panga ngapi? Hawa wajinga wajinga wanaotaka ubunge na udiwani ndio wanabeba panga moja. Mamba akauza kanzu akachukua panga mbili, moja hapa moja hapa. Saa ilipofika ya watu walivyoanguka wale, Petro akaja akamwambia Yesu, sasa tuachie kazi. Akakumbuka Yesu alituuliza tunapanga, hii ndio saa ya kutumia nini sasa? Petro alipofika sikio likaanguka wapi sasa? Chini. Yesu akainama akalibandika. Ni kweli ama si kweli? Hapo ndipo somo linapoishia. Nisikilize. Hawa watu walikuja kwa taswira ngapi? Jamani, kwa taswira ngapi? Ya kwanza walikuja kwa vita. Ni kweli ama si kweli? Yesu naye akatokea kama kamanda wa nini sasa? Walipigwa hawakupigwa? Sikio likakatwa. Sikio lililokatwa linamhitaji nani? Sikio lililokatwa linamhitaji nani? Tabibu nani? Yesu saizi amekuwa tabibu au sio tabibu tena? Ni Yesu yule yule. Hapa ametokea kama kamanda wa vita, hapo hapo ametokea kama nani tena? Jamani, haleluya. Nitafanyika vile ninavyo taka. Wapendwa, huyu Mungu niliyemaliza kumhubiri hajafungwa kwenye agano la kale wala agano jipya. Hata sasa bado ni Mungu wako. Hata sasa bado ni Mungu wako. Ana namna yake ya kutenda, usimlazimishe. Wewe unachotakiwa ni kwenda ukimfanya namna gani sasa? Jamani, ni kwenda ukimfanya namna gani sasa? Ndio maana Yesu anawaambia ombeni lolote kwa jina la Tungaraza. Na Baba atafanya. Yaani oja ni jina tu, alafu namna nitakavyofanya niachie mwenyewe. Wala usifikirie. Yaani nataka nikwambie wapendwa, kuna uwezekano wewe kufanikiwa kwenye biashara zako hata haitakuhitaji kusafiri sana, inakuhitaji tu kesho utoe sadaka ya shukrani, mwachie Mungu aliyosalia. Ni hiyo tu. Hujawahi kujua. Yaani hujawahi kujua Mungu alikoficha siri yake. Mungu akifanya kazi sawa sawa na akili yako, maana yake huyu Mungu amekuwa sio Mungu tena. Ni lazima aende mbali na akili zetu. Ndio nilikuwa nawapa watakatifu wa kakisa kadogo, kasikilize maana nimeshamaliza kuhubiri. Sikia. Baba mmoja aliparalyze. Akapigwa stroke mkono huu wa kushoto, wote huu mkono ukawa umeondoka. Alipokuwa amepigwa hiyo kitu, Akapelekwa paka Tanga, wanafukua mchanga wa bahari ule wa moto, wanamshindikiliamo, wanashindilia, anakaa eti ndio misuli ile itastuka stuka. Mzee paka analia, ngozi inaungua na ule mchanga wa moto toka. Wakamsugua na mafuta ya samaki, sugua, hamna kitu. Wakamfanyia akapankcha, wanampeleka, wanamchoma na visindano, hamna kitu. Wanamwekea tule tu vikombe twenye moto, hamna chochote. Akachoka, akamwambia jamani, akili za mwanadamu hazitanisaidia mimi, sasa nimeamua kumtumaini Mungu na Mungu peke yake. Haleluya. Akamuita pastor, pastor akamwombea. Alipomaliza kumwombea, mzee akawa anaendelea kufanya mazoezi, pastor akamtia moyo fanya mazoezi, akafanya mazoezi, mzee anatembea. Siku moja basi wamemshika kidogo, ameimprove, anajivuruta namna hii, yuko na vijana wawili, wakaenda wakakaa kwenye godown. Godown limetelekezwa hapo, magodown huku mnayajua mengi, hata hapo Lugulu ni Lugulu Jineli, kuna magodown hapo. Sasa wamekaa kwenye godown namna hii. Sasa mule ndani kuna nyigu. Nyigu mnawajua? Hivi naongea na watu, nyigu mnawajua? Kuna nyigu na nyuki, yupi mkali kuliko mwenzake? Very good. Sasa hili nyigu liko pale, kama limjusi likapita, wale nyigu wakatoka. Hapa nje kuna watu wangapi sasa? Watatu. Wazima wangapi? Na mgonjwa mungapi? Nyigu wakanichapia watu, wale wazima mbio che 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 paka kanisa la Ntuzu. Ile wanafika kanisa la Ntuzu, wanainama hivi, mgonjwa akawapita. Naomba niwaulize swali watu wa Bariadi, amepona hajapona? Aliumwa na nyigu? Aliumwa na nani? Kuna watu wameanza kunielewa. Aliumwa na nani sasa? Jamani, haleluya. Usimpangie Mungu cha kufanya, atafanya anavyo. Kazi yako ni moja tu, mtumaini Yesu siku zote za maisha yako. Tusimame. Ile kwaya ni kwaya gani? Majengo, njooni, njooni watakatifu. Kwanza mmetuheshimu sana. Changamkeni sasa. Harakisheni, harakisheni, muda umeenda. Kimbia majengo. Changamka mama. Asante ma, ubarikiwe kabisa. Kwanza wako smart jamani, wapeni amina. Oh, wonderful, wonderful. Ay, piteni hata hapa, vunjeni protocol, pita hapa. Muda umeenda sana. Njooni watu wa majengo. Sasa mkutano wote nisogeleeni hapa mbele. Njooni, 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 njooni. Na nyie mkutano sogeni hapa mbele. Nataka tumwambie Mungu jambo fulani kwa ajili ya maisha yako. Harakisheni majengo, harakisheni, harakisheni, harakisheni. Wengine hapa, wengine kwa hapa hivi. Dada sogea kule pembeni kidogo. Wapishe hao watu wa majengo. Wengine hapa, wengine hapa. Kigaweni kibweta hiki katikati watu wa majengo. Sasa kabla hawajaanza kuimba, wachungaji watasimama hapo na bahasha. Kesho ni siku ya kumtukuza Bwana. Njoo hapa na ajenda moyoni mwako, lile jambo ambalo unasema Mungu, hili ni wewe tu peke yake. Huyu Mungu uliyehubiriwa mimi niko ambaye niko, ninakuhitaji kwa hilo jambo. Hiyo ndio ajenda yako ya moyoni jioni ya leo. Wachungaji watasimama hapo kugawa bahasha. Pastor Mbaga pamoja na Pastor Magendo watakuwa wanagawa bahasha. Nyoosha mkono wako kama hukupata bahasha, njoo uchukue kwa wachungaji hawa hapo. Njoo, tunataka kumwomba Mungu jioni ya leo. Pastor Tobe amekwisha wasili, atatusaidia pia kutubariki mikononi mwa Bwana. Sogea tu karibu, usihofu, usihofu. Sasa wanapokuwa hao wakiimba, sole aka kauwanja ka katikati aka nimekaweka. Ikiwa kuna mtu anasema Bwana, hii changamoto yangu hii, hili jambo langu hili, hii.